Dailiza vipi?
Safi kabisa.
Mapema leo.
Ya, kilo safi.
Kijua fulani hivi.
Mashabiki wa FIFA hatuna baya.
Wanasema mnapenda sana vya bure, lakini naona namna gani ambavyo nyinyi hamjali chochote vile.
Watajua wao. Alafu unajua mpaka mtu anasema bure ina maana yeye hana shida na hela, umeelewa? Sisi ulishawahi kusikia bosi wa Yanga anasema kwamba anaingia hasara? Ulishawahi kusikia bosi wa Yanga anasema nimeweka sijui bilioni ngapi sijazipata hela zangu?
Yani akaingia live ama akapoa kwenye interview.
Ulishawahi kusikia?
Sijawahi kuona.
Bosi hana maneno mengi, bosi vyake vitendo. Umeelewa? Ingieni bure. Na pilau wakatuahidi anatuletea bure. Sasa kuna sisi tusiokula pilau. Tunakula ugali wa mtama na nyama choma yenye kichuri.
Kuna pilau leo hapa.
Kwetu sisi mashabiki wa FIFA sio nyie.
Na mliliomba lakini pilau.
Tuliomba sisi.
Nataka pilau.
Baba anatupatiaje vitu nusu nusu? Lazima akamilishe. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa FIFA kuna pilau la bure. Mbali na pilau kutakuwa na ugali wa mtama na nyama choma yenye kichuri ndani yake. Kuna sisi tusiokula pilau bwana. Kwa hiyo tunaenda kumshughulikia mtu.
Kwa hiyo wao ambao wanaingiza hela wanaziki ya hela, ila nyinyi ziki
Of course wana dhiki ya hela. Wale watu wanadaiwa na CAF. Wale watu walifungiwa mechi zilizopita hawakucheza na mashabiki kwa sababu wanadaiwa na CAF. Sasa hazijakamilika.
hazijatimia.
Hazijatimia bado. Wewe umeona CAF wamethibitisha kwamba wamepokea hela yao kutoka Simba.
Ila mashabiki wanaingia.
Sasa si ndio? Lakini lazima waweke kiingilio kwa sababu CAF wanahitaji chao. Hasa mashabiki wakorofi kama wale, alafu waambie waingie bure. Tutaingia sana kuanzia barabarani huku Samia anakomaa kujenga mabarabara, si watabomoa kuanzia lami mpaka huko uwanjani.